Moja kati ya kitu ambacho rais wa Young Africans ambacho aliweza kukizungumza kuhusiana na kikosi chake mara baada ya kuulizwa swali kwamba kwa kikosi walichonacho hivi sasa wako tayari kupambania hatua ya nusu fainali hadi fainali ya michuano ya kimataifa, lakini Engineer Hersi Said majibu yake ilikuwa ni bado kwa upande wao hawana kikosi ambacho kinaweza kupambania kufika hatua ya nusu fainali na fainali, licha ya kuwa watu wengi wanaitazama Yanga kuwa ni kikosi bora sana ambacho kina quality kubwa ambayo inaweza kufanya hayo, lakini kwa upande wake Engineer Hersi Said yeye bado anaona hakitoshi kuweza kufanya hayo ambayo watu wengi wanayatazama kuweza kuyafanya. Hivyo ameweka wazi kwamba dirisha hili kubwa la usajili ambalo lilikwisha kufungwa walikuwa na mpango wa kushusha chuma kingine kimoja cha maana, lakini biashara haikuweza kukamilika. Hivyo kuna vyuma vingine tena viwili ambavyo wanatarajia kuvishusha. Hivyo kwa upande wake alichokizungumza anasema kwamba dirisha dogo la usajili wanaenda kupush kuweza kukamilisha sajili hizi ambazo ni kubwa kwa upande wao ambavyo zilishindwa kufanikiwa. Tunazungumza zilishindwa kufanikiwa dirisha kubwa la usajili. Hivyo dirisha dogo la Januari kuna kitu ambacho Yanga wataenda ukifanya kuhakikisha kwamba wanakamilisha haya yote, kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, na akasema kwamba wakishafanya sajili hizo ambazo wanazizungumzia, basi hiyo itakuwa ni majibu tosha kwamba Yanga iko tayari kuweza kupambania kunako michuano ya kimataifa katika hatua kubwa zaidi. Tunazungumzia hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na fainali. Kwa upande wake, wewe ukiwa unaona Yanga wamekamilika, Yanga wamemaliza kila kitu, Yanga wako katika ubora mkubwa, lakini kwa upande wao viongozi bado wanaona haitoshi, bado kuna quality ambayo wanaitazamia kuiona kunako kikosi chao cha Young Africans ili mambo yao zaidi yaendelee kuwa bora zaidi. Inatisha na inaogopesha kama alivyosema Ali Shabani Kamwe kwamba kwa hicho akizungumza Engineer Hersi Said, hata wao Yanga wenyewe wanaogopa kwa hiki ambacho kinaendelea kufanyika kunako timu yao. Mambo yamekuwa mazuri kwa upande huo. Maoni yako ni yapi? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.